Nĩ auga atĩrĩrĩ, Mwembu wĩ gũkũ gwetu ndawa, Mũgĩkũyũ wĩ gũkũ gwetu ndawa, Mũmbere wĩ gũkũ gwetu ndawa, Mũmĩrũ wĩ gũkũ gwetu ndawa, Mwĩkamba wĩ gũkũ na mũkabira ũrĩa wĩngĩ hako na haki ya kuwa na maji safi kwa nyumba yake, ako na haki ya kuwa na stima kwa nyumba yake, ako na haki ya kutembelea barabara ambazo zimetengenezwa sawa sawa, akienda katika biashara tofauti tofauti. Ako na haki ya kupatiwa bursaries ya watoto wake. Ako na haki ya kupeleka watoto wake katika mashule ambayo imetengenezwa sawa sawa, iko na maji, iko na stima, iko na tiles, iko na kila kitu ambayo inaweza fanya mtoto asome akiwa katika mazingira sawa sawa. Sisi zote tuko na hiyo haki, lakini tumechukuliwa miaka mingi kama daraja ya kupeleka watu wengine Canaan, na sisi tukiwa tunaachwa Misri. Hiyo ndiyo sisi tulikataa. Each and every Kenyan, regardless of where you are born, you have the right to live in every corner of the Republic of Kenya. You have the right to lead this nation, whether you come from a marginalized community or from a very huge community. And that's why I want to take this opportunity to advise one or to tell one, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. Tafadhali Professor, sisi watu wa eneo hii ya Mlima Kenya hii, ya Mount Kenya East hii, tunataka kusikia ukiwa Busia, ukiwa Bungoma, ukiwa Kuria, ukiwa Mombasa, ukiwa Mandera, ukiunganisha Wakenya wote wakiwa kitu moja. Hatutaki kusikia ukiwa hapa Mbeere, hatutaki kusikia ukiwa Tharaka. Wewe tembea kona ile ingine ya Kenya, ulete Kenya yote pamoja, usaidie rais wetu kuleta Wakenya pamoja. The peace and unity of the Republic is extremely important for the development of our nation. Professor Kindiki, wakati sisi tutaona umeweza kukuwa na marafiki katika kona zile zingine za dunia hii, we will have confidence in you and trust that you can lead this nation in the future. You have an opportunity to prove to us, to prove to the other Kenyans, we are going to support you from this side of the Republic. Wewe tembea kona zile zingine za Kenya. Kuwa na marafiki huko Mandera, kuwa na marafiki Turkana, kuwa na marafiki kona zile zingine. Ongea kuhusu umoja wa Kenya. Wacha kuongea kama ile ingine tulitoa ambaye alikuwa anajua Kenya ni moja tu ambaye inaitwa Mlima Kenya. Kenya ni kubwa kuliko Mlima Kenya. That's why the President of the Republic, William Ruto, ameona unatosha to be a principal assistant. Please don't fail us, don't fail Kenyans, don't fail the President of the Republic. Fanyia Kenya kazi kulingana na wajibu wa katiba yetu na sheria za nchi yetu ya Kenya.